Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya Sultan Hamud kwa kazi, inshallah tuomba tufike salama, tufanikishe kazi. Sauti ya Mzimle tukiwa katika safari ya kuelekea Sultan Hamud kwa kazi. Inshallah tuomba Mungu tufike salama, tufanikishe kazi. Shukran.
Sangine kupiga picha wasijui, niambie. Niambie angalia huko. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipenzi vyangu, ndugu zangu, watizamaji wa Sauti ya Mzimle na wasikilizaji, leo hii nikiwa katika mji wa mbali, mji wa karibu na Nairobi ya Kenya, Sultan Hamud. Sultan Hamud ni mji wa kihistoria Ni mji ambao wazee wangu, mababu zangu waliuhisha. Yaani huku kuna panga kubwa ambayo iko kwenye mlima ya mji huu. Panga hii inahuisha marohani, imefanya kazi kubwa sana duniani. Vile vile imeshiriki katika mapigano ya kupigania uhuru wa Kenya. Wakati Kenya yapigania uhuru na ikawa twalinda shari za watu weupe wazungu pamoja na mabalaa mengine, babu yangu aliweza kuzuru mahali hapa, na hapa kuna boda ya kuzuia mabaya. Hapa ndipo mahali ambako babu yangu alikita kile kijiti cha talasimu cha kuzuia watu ambao watoka masehemu mengine wasije pwani kuja kuharibu pwani ya Kenya, wakaitia vita au wakaiharibu, wakaimwaga damu. Kitarehe leo nimeleta mmoja katika watu wangu, wateja wangu, nimemleta, nimekuja kikazi. Mahali hapa ni mahali ambako katika zile ras 7 za milango ya kuombea idhini ya kuingia Mzimle huwa yatoka. Mahali kama hapa ukimleta mteja wako kwa mambo ya idhini za kuingia pangani, atajibiwa usingizini kinjozi, atapata ishara kuwa baada ya kutoka hapa apeleke wapi, chombo gani cha kiada. Ada ni aina ya vitu vinavyotumika kuwapa marohani ili kuweza kuwaona face to face, yani uso kwa uso, au kuweza kuzungumza naye, au akakufungulia siri ya utajiri wako watokana na nyota gani au utaupata kivipi. Na vile vile akakutoa kwenye ufukara akakutia kwenye utajiri wa mali, ukawa ni mtu waweza tajirika, ukatoka katika ufukara wa umaskini. Hivyo imenibidi leo kumchukua mteja wangu huyu kishughuli za kikazi, kumleta mji huu wa mbali, Sultan Hamud. Hapa ndio mpaka uliopangwa kuwa ndio mwanzo wa coast au pwani kutoka bara ya Kenya. Na kumepita tarehe ya mambo mengi katika eneo hili kubwa sana ambayo imefichwa. Kama mojawapo ni hicho kigongo kilichoandikwa maneno ya kuzuia mabaya yasije pwani na wabaya, na vile vile kina siri ya hirizi ya kuvuta marohani duniani. Unapokuja mahali kama hapa ukaeka ada zile zinazotakiwa kwenye juu ya huu mlima, basi wapokelewa zile ada zako na wajibiwe usingizini, na vile vile wapata barabara ya kuelekea katika mahitaji yako. Kwa hivyo hapa ni mahali penye idhini namba 4 ya Mzimle. Idhini namba 4 ya Mzimle yapatikana mahali hapa. Hapa ndipo panapoitwa Sultan Hamud. Sultan Hamud ni sultani wa bari, ni rohani anayetawala nchi kavu, ni mlinda lango wa bara ya nchi yetu ya Kenya. Vile vile ndipo mahali palipofungwa au zikwa tunguri namba 7 ya Mzimle ya kulinda mji huu na nchi nzima kwa jumla, na vile vile ya kuondoa ubaya wa bara na wa pwani. Hizi ni siri ambazo zilifichwa, hazikuweza kuwekwa katika tarehe, sababu babu yangu Maalim Jamadari aliweza kupuuzwa katika mambo fulani, na yeye akayawata yale mambo kama yalivyo. Leo hii mimi kama mjukuu wake nilioirithi kazi yake hii ya Mzimle ya utabibu na udaktari wa tiba za kienyeji, kwa kuwa naifanya kazi ya kutatulia watu magonjwa yao, shida zao, tabu zao, matatizo yao, vile vile nawaweka sawa maruhani wao, nawatengezea mabiashara na kila kitu, na naondolea magonjwa na mauchawi na majini wachafu. Sina budi kuwa ni napaswa kuzunguka kuzihuisha au kuzipa uhai hizi Panga ambazo ziko chini ya zile rasi za Mzimle. Panga hii ya Sultan Hamud iko chini ya rasi yetu ile ya Saad, rasi Saad, ambayo ina muungano wa karibu sana na nchi kama vile Misri na vile vile nchi za Uarabuni, nchi zinazokaa katika miji ya Kiarabu. Utaona kuwa kuna mambo huku yalifanyika ambayo yalikuja na kuruni zake, watu wake. Watu wamepita, mambo haya yamesahaulika na watu hawashughulikii tena, hawajui, kwa sababu kizazi kilichozaliwa sasa kiko kwenye kiza, hakijui chochote kinachoendelea au kilichopita, na waliokuwa wajua pia hawakueleza watoto na wajukuu, waliweka siri zao. Kwa hivyo walisababisha hasara kubwa, watoto hawana wanachokijua isipokuwa wachezea mambo ya sehemu hii ya ras au hizi panga. Kwa nini kuna umuhimu wa kuhuishwa na kutengenezwa hizi panga? Umuhimu wake ni kuwa tutaweza kupigana vita kama silaha na haya majini wachafu. Ukiliangalia hili jiwe lililoko hapa mbele yangu, hili jiwe ndio alama ya kuelekea kwenye ile mlima, na ndilo jiwe ambalo ilikuwa watu wakiamka wakiona kuna mtu amekaa juu ya jiwe hili la kuwa si binadamu. Kulikuwa kila siku mara kwa mara kukipatikana watu wamekaa juu ya hili jiwe. Kumbe hii ni mlango wa ile panga ya kuja ile mlima wa Sultan Hamud. Ukiona kiumbe kimekaa juu ya hili jiwe, ujue kuwa si binadamu, ni rohani alikuja kwa sura za kibinadamu, na maumbile yake ukiangalia pia huwa hayalingani kibinadamu, japo ni binadamu. Huyu ni bawaba, mlinzi anayelinda hii panga juu ya huu mlima. Iko kule juu kabisa, imehifadhiwa na kile kijiti ambacho babu yangu alikifungia nacho miji au mji wa Mombasa na kosti yake, kusiingie mabalaa wala kusije watu wakavuruga, kilizikwa chini ya hili jiwe. Leo naeleza tarehe ambayo National Museums of Kenya yapaswa kutafuta hizi tarehe za wazee wetu na wazihuishe, waziwekee tarehe au wazifufue, kwa sababu wao wajua wamehifadhi turathi zetu za kitaifa. Waje wahuishe, wafufue hizi tarehe, watuwekee bao hapa lenye maelezo, picha yangu, na niwape tarehe waweze kuweka. Hii ni elimu kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kuna mambo makubwa yametendeka katika nchi yetu ya Kenya, na mambo haya ni kinga, vile vile ni dawa kwa watu raia wa Kenya, pasi kutagua kabila ya mtu wala rangi yake wala alikotoka, lakini watu hawajui. Mji huu wa Sultan Hamud ambao uko mbele baada ya Mtito Andei, njia kwenda Nairobi, watu wake wazee wao pamoja na watu waliokuja tarehe hii, nikiwa nazungumza nao wakinikaribisha katika sehemu hii wacheka, nikiwaambia kuwa mnikumbuka, nimekuja tena kwa yale mambo yetu ya wazee, basi wacheka wasema, ah, ungekuwa umekuja official tukavaa mavazi yetu na tukafanya sherehe, lakini nikawaahidi kuwa tutakuja fanya shughuli kubwa ambayo nitaiomba idhaminiwe au iungwe mkono na serikali kupitia Wizara ya Utamaduni katika kule kutengeneza au kuregesha upya mambo ya zamani ya wazee, mambo ya vizazi vyetu na mambo ya asili ya mji wetu. Hii ni faida kwetu. Kwa sababu hiyo, hii Rasad ambayo ya Waarabu walikuwa na maruhani wakubwa sana wa kifalme na wa kiutawala, na wanaofungua hazina za mali, utajiri na biashara kutoka bara moja kwenda bara jingine. Tangu mwanzo wa dunia kuumbwa na hadi itafika mwisho, ilikuwa hii ni desturi ya Maruhani kuwafungulia watu miangaza yao na biashara za kutembea katika hizi bara na kuzineemesha. Leo mabara mangapi duniani yameneemeka kwa misafara ya Waarabu waliotoka miji yao na wakaja wakaweka kambi katika miji mikubwa kama hii, na alhamdulillah hawakuja peke yao, walikuja na walionayo, walikuja na mambo yao, na wakakuta watu wa mji huu wana mambo yao yakawa yalingana au yashirikiana na mambo ya mji huu. Kwa hivyo watu wakashirikiana. Vile vile panga hii ni panga ambayo pamoja na rasi ya Saad huwa twapeleka vyombo vya chano. Chano ni aina ya chakula kitamu cha maruhani kinachochanganywa mambo mengi mazuri ambayo ni halali. Chano cha jini huu rohani ndiye anayetajirisha mataifa ya mabara, kama vile wengi katika haya Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo na wengi ambao ni wakazi wa bara ya Kenya. Ukiwaona leo hali zao ni nzuri, walipitia katika ada za kimila za wazee wao kupitia boda hii ya Sultani Hamud. Hata wanapokuja pwani ni lazima wavuke hii boda au wavuke huu mji ndio wakanyage pwani yetu ya bahari. Sasa hapa ndio mahali muhimu kwao kujua wao wameingia tayari wapi, wameingia coast, wameingia pwani, na vile vile wameingia mji wenye marohani. Sasa mji huu ulikuwa ukisikia wakati mwingine wanuka harufu nzuri za mafukizo, hazijulikani zafukizwa wapi, udi, uvumba na viungo vingine vya bukhuri ambavyo vilikuwa vikibukhurishwa katika mji huu, kama vile Udul Bahar ambayo ni zinduna, ambarimaka ambayo ni ambari nyeusi, na ubani wa zafarani ambao ubani huu leo haupatikani isipokuwa katika miji ambayo istaarabika. Maruhani ni watu ambao washughulikiwa na wakakushughulikia. Wewe ambaye hujajishughulikia ruhani yako, pata mfano kama huu. Leo mataifa mengine yamestaarabika ya bara, wewe mtu ambaye ni wa pwani mpaka leo hujastaarabika, mpaka leo hujui asili yako na mwanzo wako. Hebu angalia ule mlima, utizame vizuri ule mlima. Ule mlima una peo, peo za Mzimle. Babu zangu walikuwa wakivisha watu pete za marohani za kuwapa watu utajiri kupitia peo za eneo hili, yaani kupitia marohani wanaotawala eneo hili, ikiwa pengine mtu atoka bara ya Kenya. Na alhamdulillah, pete zile wengine walikuwa wakivishwa usingizini. Babu yangu alikuwa akiwaambia, nyinyi endeni majumbani, ukifika leo usiku utaona pete kitandani, ukiamka usiku wa manane, pete ile utaivaa na itakuletea utajiri. Wengine hawakupewa pete, wengine waliwakilishiwa hizo peo za marohani zenyewe, walitumiwa marohani usingizini, wakawa wazungumza nao na babu yangu kama vile ninavyofanya mimi leo, na wametajirika kwa kazi hizo. Baadhi ya watu ambao hivi sasa wanisikia kwa sauti yangu hii ya Mzimle, kuna watu niliwaleta hapa siku za nyuma, wamekuwa wengine leo alhamdulillah, hata watanishukuru wakisikia nasema sauti hii ya Mzimle kwa kumbukumbu ya mahali hapa, kwa wao pia watakumbuka Mzimle alinipeleka hii ras ya Saad yenye muungano na huu mlima wa Sultan Hamud pamoja na boma lake, yani boda yake. Boda ni mpaka, unaogawanya baina ya bara na pwani ya Kenya. Alhamdulillah, kijiti kile kilichozikwa na babu yangu katika mahali hapa kilizuia mabaya mingi sana. Kama mtu alikuwa anadhamiria kuja coast au pwani kuja kufanya mabaya, alikuwa akifika mahali hapa yasikia mpigwa makofi na hajui kofi latoka wapi. Pigwa kofi moja, akatafuta ili kofi latoka wapi na hajui linakotoka. Akarudi mbio kurudi kwao bara, akaiogopa pwani kuiletea shari na kuiletea umwagikaji wa damu. Tulilindwa sana kupitia na hawa marohani walioko mahali hapa. Vile vile marohani hawa pia walimfanya mtu akamsahaulifu kama kuja na shari pwani. Akifika mahali hapa kituo kile cha Sultan Hamud, watu akishuka kuja kupumzika kidogo au kwenda choo, yeye akajisahau, gari kaondoka, akaachwa pale, akajikuta amepoteza usafiri, ampigwa na bumbuazi. Kwa hivyo akakuta hizi tena kwenda pwani, yabidi arudi zake bara, hebu akaangalie ataanza vipi maisha tena. Na wengine walipata adhabu kubwa kubwa kama vile kuwashwa na mwili, kuwakwa na moto mwili, ikawa mtu hawezi tena kuwa na raha ya kiumbile au kimwili. Akawa sasa, wengine hata juzi, miaka ya juzi na watibu, mtu amekaa na maradhi haya kwa muda wa miaka karibu 20, 30, yeye wawashwa tu mwili au yeye wawaka moto tu, kumbe alikosea. Mahali hapa mtu akija akiwa na nia mbaya kutoka miji mingine, ilikuwa lazima adhurike. Hapa pana marohani yenye kulinda pwani ya coast ambayo ni pwani ya Kenya. Vile vile wengine walikuwa wakitia dhamiri mbaya mahali hapa, wakivamiwa na nyuki. Kundi la nyuki alijulikana linatoka wapi, likiwavamia mtu akitua zile miba na sindano za nyuki mpaka akiwa taabani au akianguka akifa, sababu alikuwa akizuia yale mabaya yake asiyatende mahali hapa. Na wengine hata walikuwa wakisahau majina yao wanapofika mahali hapa kwa kupadhamiria vibaya miji yetu ya coast kwa kazi zile ambazo ni zetu za utabibu. Akiulizwa mtu jina lake asema sijui hata anaitwa nani. Akiambiwa basi kama huna jina hatukutaki katika mji wetu, akifukuzwa. Mahali hapa ninapozungumza tunguri namba 7, namaanisha ni chombo chenye kumbeba rohani au chenye kumweka kakaa. Tunguri ni nyumba au chombo chenye kumhifadhi rohani, kumweka akakaa, na ikawa sasa kuna siri zako ambazo wewe wazifanya kupitia tunguri ile kuzungumza naye. Marohani hawa huwa watoa watu kwenye ufukara wa umaskini, wakamweka mtu kwenye utajiri. Na alhamdulillah, huyu bwana ambaye ni rafiki yangu aliyokuja kunitaka nimfanyie shughuli zake, hata kufika kwa gharama zake mji huu na ada zote alizotoa za kazi, alhamdulillah, yuwaona moyo wake jinsi tunavyomtumikia na anavyofunguka roho yake na kutojali hata gharama anazotoa kwa sababu ya kutaka kufikia mafanikio na faida ya maisha yake, kutoka katika matatizo, dhiki, maradhi na vile vile umaskini. Hakika kuna koma za jadi mahali hapa za wazee wangu waliokuwa mashujaa, tena katika mashujaa wakubwa ambao walilinda nchi ya Kenya na walilinda miji kutokana na vita vya kiupepo, vita visivyoonekana.
Vita ambavyo ilikuwa mtu yapigwa na hamuoni ampigaye. Kulitokea mambo ambayo tarehe yasema, na alhamdulillah yalibidi yakabiliwe. Babu yangu Mwalimu Jamadari aliyakabili kwa njia za upeo huwa hapa mojawapo kwa uwezo wake wa panga ya Mzimle iliyoko Mombasa, Kenya, Lighthouse kule kunakoitwa Mama Ngina leo, karibu na State House ya Mombasa.